Tuko ndani ya studio za Baraza Media TV na tumempokea mtumishi wa Mungu mwingine atatuambia huduma anazozifanya na yeye anaitwa nani. Karibu mtumishi.
Asante.
Unaweza ambia watu unaitwa nani na unafanya huduma gani kwa maisha yako ya utumishi?
Nashukuru. Asante, nashukuru bwana mtangazaji, lakini pia bwana kiongozi katika studio hii.
Ndiyo.
Kwa kifupi leo nimekuja kuizungukia studio hii na nimepangilia muda mrefu sana wa kuweza kuja kutembelea katika studio hii ambayo ni Baraza Media Canada TV.
TV. Ndiyo.
Kwa hiyo leo nimepata kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuweza kufika mahali hapa. Naweza nikasema Mungu ashukuriwe sana.
Asante.
Ya, kwa yule anayenitazama au wanaonisikiliza, kwa majina anaitwa Mchungaji Buchumi Sadoki. Ni mchungaji mmoja ambaye analiongoza kanisa lakini kituo katika kanisa moja la Pentekoste la Uamsho wa Roho Mtakatifu katika vile moja au mji mmoja wa Saint Jerome.
Asante sana. Na umesema we ni mtumishi, mchungaji wa kanisa na kama sikosei pia we ni mwimbaji.
Pia mimi ni mwimbaji.
Asante. Na imekuwaje kwa maisha yako ya Ukristo kabla uko nyuma, kabla ukuwe mchungaji, ukuwe mwimbaji, maisha yako ya huko nyuma ilikuwa gaje? Je, ulikuwa kwa maisha ya anasa? Yani nikizungumza anasa, yani maisha ya yes, yani kilevi ama ulevi, wizi, uasherati, uchawi.
Ni ujumla wa mambo yote kabisa machafu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ulevi, wizi, ujambazi, uasherati, ugomvi, mambo mengine zote.
Ye, umewahi kupitia hayo maisha kabla uitwe na Mwenyezi Mungu ama uanze kazi ya injili ya upasta na uimbaji?
Nashukuru. Naweza nikasema hiyo haiwezi kukosa kuwepo kwa kila yeyote, hata kama hatutakuwa katika level moja ya kuweza kupitia katika anasa ambazo ziko level moja, lakini pia huko nyuma mpaka inafikia wakati mtu anaokoka, anapitia changamoto nyingi sana, hasa ambazo ni anasa, kwa sababu anakuwa hajafungwa na sheria yoyote ile.
Ndiyo. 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 Mambo mengi. Ndiyo.
Kwa hiyo yuko huru, anafanya nayo yataka.
Ndiyo. Unajua kama nimekuuliza hiyo swali Pastor, kwa sababu tumepata ushuhuda kwa watumishi wa Mungu wengi.
Sawa sawa.
Wengine unasikia nakwambia nimetokea kwa mambo ya uchawi, kwa mchawi kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi sikuwa mtu wa kucheza na mimi, lakini Mungu akanitafuta na kaniokoa. Wengine anakuambia nimetoka kwa maisha ya hoteli kabisa, nilikuwa kwa baa nikifanya uasherati, nikasikia sauti ya Mungu na mara hiyo nikaamua kumfuata Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ndio, ndio. Ni kweli, ni kweli.
Na wengine unasikia nilikuwa kwa ulevi. To historia mingi na unasikia ni watumishi wazuri wanaendesha kazi za Mungu. So ndio imefanya nikuulize, je, na wewe umewahi kupitia yale maisha ama umezaliwa kwa familia tu ya Kikristo, labda baba alikuwa mpastoro na yeye ama mama alikuwa mtumishi na yeye, na wewe ukakomaa kwa hiyo hali tu ya Ukristo?
Ni kweli mimi nimezaliwa katika familia ambayo ni Wakristo iliyookoka.
Ndiyo.
Baba alikuwa ni mwinjilisti, mwalimu tena siku nyingi, miaka mingi.
Ndiyo.
Lakini pia alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi.
Okay.
Alikuwa na elimu hiyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nikazaliwa katika familia hiyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi kama mimi nimekuwa wakati bado natawaliwa na wazazi, nimekuwa kidogo nilipopata umri ambao naweza nikajitawala kama ujana miaka 18, nikapitia anasa nyingi.
Ndiyo. Okay.
Anasa nyingi za kilevi, mambo mengi sana, kilevi, uasherati, ugomvi, hasira, nini, mambo mengi ya kucheza mpira na nini. Na kwenye mpira ugomvi umo umo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo nimepitia mpaka nimefikia hatua hii, nimetoka mbali.
Ndiyo. Kabisa.
Nimetoka mbali sana. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Ni jambo la kujivunia kuwa nimefika hatua hii ambayo niko ninaeneza Injili, lakini pia nimefungwa na sheria za Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Lakini huko nyuma sikufungwa na chochote. Kwa hiyo anasa nimezipitia.
Na kabisa. Na ulipokuwa kwa ile hali ya ujana ya anasa vile, imekuwaje wewe kukutana sasa na leo kukuwa mtumishi wa Mungu? Imekuwaje kujipata huko kwa kanisa na ukakuwa mtumishi wa Mungu na unaeneza injili sasa?
Kwanza, mtu ambaye yuko katika anasa hizo ni mtumwa.
Ndiyo.
Ni mtumwa. Alafu Biblia inaniambia kwamba ni mfu, anakuwa amekufa kwa sababu hajatoka utumwani. Tukichukulia wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri kwa Farao, walikuwa ni watumwa, wanatumikishwa kazi nzito, wanatumikishwa kama mapunda kujenga mapiramidi na mambo mengine sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi wakati wa ujana nimeipitia hiyo, nilikuwa mtumwa.
Nilikuwa mtumwa, kwa hiyo nilikuwa sina naweza kwamba sina uhuru wa kuweza kufanya kitu chochote kile kwa kujisikia.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja ni utumwa.
Mm.
Nilikuwa siko huru.
Ndiyo.
Kufikia hatua hii, nimefikia hatua hii nikiwa nasema kwamba sasa hivi nimefanya safari ndefu sana ili niweze kufikia hatua hii.
Mm.
Kwa sababu niliona watu ambao wameokoka wana maisha mazuri, halafu wanavaa vizuri, halafu wanatembea bila mashaka.
Mm. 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 Mm.
Unaona eh?
Na wewe labda kwa ulevi unalala maisha ya ukohoi, haujui kwanza umelala wapi, hususan kule nyumbani. Wengine walikuwa wanalala kwa vibanda mahali wanauzia pombe.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba wengine wako safi, wanatembea vizuri, wanavaa vizuri, yani wanaishi bila wasiwasi. Mimi mwenyewe nikinywa pombe nimeshiba, matusi, kwanza naachaacha njia, vita, ugomvi nyumbani.
Mm. Vita.
Nikaona hapana, maisha haya siwezi kuendelea nayo.
Mm.
Kwanza ninaishi maisha ya wasiwasi, shida, hata nikiuguza mtoto anaugua, mama anaugua, yani moja kwa moja napatwa na wasiwasi kwamba labda nimerogwa na nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naishi maisha ya wasiwasi.
Mm.
Ni kama maisha ya kulenga na manati.
Mm.
Lakini baada ya kuona kwamba wenzangu ambao wameokoka, wameishi maisha mazuri, wanavaa vizuri, hata nguo zao wanafua, wanatembea kifua mbele, nikasema hapana, na mimi nichukue hatua ya kuweza kuyafikia maisha kama yale.
Mm. Yaku. Mm-hmm.
Kwa hiyo nikachukua hatua moja kwa moja ya kuweza kutoka katika masuala hayo ya zinaa ambayo nimefungwa.
Mm.
Nikavuka hatua, ni kama nimevuka mto fulani, nikavuka mpaka ng'ambo. Na maana nimetoka kwenye utumwa nikaingia katika uhuru.
Amen, amen, amen.
Amina.
Na sasa pasa, process zako za kutoka huko kwa ulevi, kwa mambo ya dunia ilikuwaje? Ni watu wamekutafuta huko ama umeamua kwenda kanisani ukabatizwa na ukaanza utumishi ama imekuwaje?
Kutoka huko kwanza kabisa vishawishi vya watu vilikuja, wengine watumishi, lakini mama akiwemo pia, mke wangu.
Mhm. Mhm. Wengine watumishi. Ndiyo.
Mke wangu naye yeye wakati kidogo niko nyuma huko, sikupata kishawishi chochote kile, lakini wakati nimekuja huko nikasonga mbele kidogo, nimeoa, nikawa nimerudi tena nyuma katika zile anasa za kunywa pombe na mambo mengine, lakini uasherati hapana.
Hapo ulikuwa umeoa? Mm. Mm. Mm.
Na wakati nimeona watu wengine waliookoka jinsi walivyo, maisha mazuri na nini, kwa hiyo nikapata vishawishi vya mama, sasa wewe ulikuwa umeokoka, sasa leo umerudi nyuma, unaishi kwa wasiwasi, maisha magumu nini, unatembea kwa wasiwasi.
Umerudi. Mm.
Sasa vishawishi nikavipata, watumishi wakawa wananitembelea, vishawishi nikavipata, nikaamua kuchukua maamuzi.
Mm.
Siku hiyo nikatembelewa na Mwenyezi Mungu. Naweza nikasema nimetembelewa na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Niko na kunywa pombe namna hii, nikasikia sauti inakuja.
Mm. Mm.
Nikasema pombe acha, nenda kaokoke. Siku hiyo niliona kama ngekewa tu, maki sikujisikia.
Amen. Amen.
Niache pombe, niende kanisani.
Mm. Mm.
Alafu siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa.
Yes.
Na kanisa lilikuwa ibada inaanza saa 8.
Mm.
Nikachukua maamuzi, pombe nikamwaga.
Wow.
Nikaondoka kwenda kanisani. Watu wakaona ninafunga duka, nilikuwa nauza duka, nilikuwa na kiduka fulani cha kwangu.
Mm.
Nikafunga duka naondoka. Wananiuliza, vipi mbona unafunga?
Naenda.
Unaenda kula? Hapana. Niko sehemu tu.
Yaani uliposikia ile sauti ondoka enda kanisani, ulikuwa uko na bia uko na unatumia?
Nilikuwa na pombe za kienyeji, zile ambazo wanatengeneza kwa kupitia ndizi.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio nilikuwa nakunywa ile kayoga ile.
Ndio, ndio. Ye.
Nikasikia sauti tu, sauti ikaja.
Mm.
Ikaniforce kabisa, sikuikatalia.
Mm.
Nikachukua maamuzi.
Ukamwaga pombe na ukaenda kanisa, ukafunga duka ukaenda kanisani.
Nikamwaga pombe, nikafunga duka, nikaenda kanisani.
Wow. Lakini mama mke wako amekuhimiza sana.
Yeye alikuwa nyumbani, amenihimiza sana, vishawishi vingi sana nimevipata.
Mm.
Mke wangu amesukuma sana kabisa kabisa.
Mungu ambariki sana na hongera kwako mama, umemuhimiza baba, leo amekuwa mtumishi na anaihubiri Injili.
Ni asante. Ni kweli kabisa. Ninamshukuru sana mama aliyenishawishi sana kabisa.
Kabisa. Na sisi kama vile Baraza Media TV tunakushukuru sana mama kwa kazi kubwa umefanya ya kumuhimiza mtumishi na leo anahubiri Injili kwa mataifa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli kabisa kabisa.
Mungu akubariki sana. Endelee kuwahimiza wengine ambao hawajamjua Mungu wao.
Ni kweli kabisa, ni mwalimu wangu.
Okay.
Amenitoa mbali sana. Maana yeye kidogo amekuwa wa kwanza kuokoka, lakini mimi nikaja kuokoka nyuma huko.
Ndiyo. Kabisa, kabisa.
Yeah.
Nashukuru sana pasa kwa Kwa historia yako fupi umetupatia jinsi ulivyookoka, umekutana na Mungu, sauti iliyokuita ukaacha yote ulikuwa unafanya ukamtumikia Mungu, na leo umekuwa mtumishi wa Mungu, unalichunga kanisa, unafanya kazi za Mungu, unaimba.
Asante.
Mungu akubariki sana pasa.
Asante. Nashukuru.
Na sasa kwa maisha yako ya Ukristo na yale maisha umeishi kule nyuma ya anasa, umeona faida gani umeona ziko kwa Ukristo na hasara gani umeona ziko kwa Ukristo, kwa maisha ya Ukristo?
Faida haiwezi ikakosa.
Ndiyo.
Faida haiwezi ikakosa, lakini pia hata hasara haiwezi ikakosa.
Ndiyo.
Ni kama mfanyabiashara. Mfanyabiashara anakuwa amesaini kufanya biashara kwamba nimesaini kupata faida, lakini pia nimesaini kupata hasara.
Ndiyo. Hasara, yes.
Kwa hiyo katika maisha haya mawili, maisha ya Ukristo na maisha ya upagani, kuna hasara yake na faida yake.
Ndiyo.
Hasa kwenye maisha ya Ukristo hakuna hasara. Ni faida moja kwa moja kwenda mbele.
Hakuna hasara. Amen.
Yaani ni faida moja kwa moja kwenda mbele, hata kama ukutane na nini ni faida. Make mtaji, wengine wanasema kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe.
Ni nguvu zake, ndiyo.
Lakini pia tunaweza tukasema kwamba neno linasema kwamba haya majaribu yakikupata ndo mtaji.
Ndio mtaji.
Ndo mtaji wako, ndo njia, ni mtaji wa Mkristo.
Majaribu ni mtaji wa Mkristo. Ndiyo.
Kwa hiyo wakati nipo kwenye maisha ya upagani yalikuwa ni mateso.
Ndiyo.
Yalikuwa ni mateso kwa sababu kwanza hauna account. Hauna account. Watoto wako wanaishi kwa shida. Wanakula kwa shida. Wanavaa kwa shida. Mama anavaa kwa shida. Na hata ongea yako unaongea kama vile mtu hauna roho imekutoka.
Hauna ukweli, hauna ukweli maneno unayoyazungumza.
Yaani tuachane na ukweli. Yaani unaongea kama mtu ambaye unaforce, unakurupuka, yani unakuwa na mashaka mashaka.
Yaani hautulii.
Kwa hiyo ni maisha ambayo hayana adabu. Hayana adabu. Yaani unaishi katika maisha ambayo hayana adabu. Yeyote yule unamuona kwamba mnalingana kwa sababu hakuna cha kuweza kukuzuia. Hakuna cha kukuzuia kama sheria. Kwa hiyo ni hasara moja kwa moja kuishi maisha kama hayo. Ni hasara kubwa mno. Kipindi tumeumbwa na Mungu ili tuishi vizuri, lakini pia neno linasema kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Wa Mungu, ndiyo.
Lakini Mungu akatuheshimisha akasema kwamba nimewafanya kuwa Mungu wadogo.
Amen.
Unaona hiyo?
Amen.
Sasa Mungu yeye mwenyewe haishi kwa maisha ya hasara. Anaishi kwa maisha ya faida. Kwa hiyo sisi kwa nini tuishi maisha ya hasara? Kwa hiyo moja kwa moja kwa hiyo hasa kabisa maisha ya upagani ni hasara moja kwa moja.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tukija katika maisha ya wokovu, maisha ya mtu aliyeokoka ni maisha ya faida.
Faida ziliyoko ndani.
Faida zilizomo mle ndani, kwanza unatembea kifua mbele, hauogopi. Pili, unaishi kwa raha, unakula vizuri, unavaa vizuri. Kwa hiyo unakuwa na ile communication na Mungu.
Na hata kama umekosa chakula siku hiyo, unasema ya kwamba Mungu atafungua milango kesho, kutakuwa neema.
Yaani lazima mawasiliano yanakuwepo na Mungu. Unaweza kukosa chakula siku hiyo, na hiyo siku ulipokosa chakula wakati mwingine ni kama kipimo, sio jaribu, ni kama kipimo kwa Mungu. Nione leo kama chakula kimekosekana, mwanangu atasemaje? Atanungunika? Atakufuru mbele yangu? Kwa hiyo kinaweza kikawa kipimo tu siku hiyo, labda umekosa, hujabahatisha, watoto kidogo wamelala, wamekunywa mchuji, maji, lakini ni kumshukuru. Maana neno linasema tushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo siku hiyo kama labda hujapata, lakini bado ni faida tu, unakuwa umewekewa, kesho utapata.
Ndiyo.
Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa na matumaini, unakuwa na imani kwamba lazima leo nimekosa, kesho nitapata.
Amen.
Lakini kwa maisha ya upagani sio hivyo. Huna imani kwamba leo nimekosa, kesho nitapata. Hapana. Lakini kwa maisha ya Ukristo hilo lazima tutegemee.
Ndiyo.
Wanafunzi wa Yesu walipokuwa Yerusalemu wakisubiria Roho Mtakatifu ili washukie, wajazwe, alafu wapate nguvu ya kuweza kwenda kuihubiri Injili ulimwengu mzima.
Kuhubiri Injili.
Walikaa pale kwa imani. Walijua kwamba tupo hapa, tuna imani kwamba huyu atakuja. Walikuwa hawajui kitakachokuja ni kitu gani.
Amen.
Na wao walishangaa baada ya kuona uvumi umekuja kutoka mbinguni, pap, wakaanza kunena kwa lugha ambazo ni lugha tofauti.
Amen.
Wakashangaa. Kwa hiyo ni maisha ambayo unaishi ukiwa unategemea kwamba lazima nitapata.
Maisha ya Ukristo.
Maisha ya Kristo lazima nitapata.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni maisha mazuri sana. Kwa hiyo unachokifanya unakifanya kwa imani.
Sasa kwa mtu ambaye hajamjua Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ujumbe wako kwako ni nini pasi?
Ujumbe wangu kwangu kwa mtu ambaye hajamjua Mungu, kwanza hajamjua kwamba Bwana ndo mwokozi wa maisha yake, naweza nikampa ujumbe kwamba aweze kusikiliza sauti ninayoiongea, afuatilie huu ujumbe ambao niko nampatia, afuatilie haya maisha niliyoyapitia. Ni maisha ambayo yalikuwa ya shida, lakini pia baada ya kuona kwamba ni maisha ya shida hayana faida, nikaamua kutoka. Aangalie nilikofikia na nimefikia wapi. Naweza nikamwambia kwamba huko aliko hakuna faida, hawezi kutoka. Hakuna aliyemfuata ambaye alikosa faida. Petro wakati anafuatana na Yesu Kristo alifikia wakati akamuuliza swali, mbona tunakufuata tumeacha mambo yetu yote yote na haya na haya, tutapata nini?
Tutapata nini?
Unaona ile?
Amen.
Yesu akamwambia, la hasha, hakuna aliyeacha kila kitu, familia, mke, watoto na nini, atakaye kosa kupata faida. Tuachane na hapa duniani, lakini mbinguni kuna faida ambayo anatunziwa atakayoipata. Kwa hiyo hata wewe unanitazama, wewe unanisikiliza, naweza nikuambia kwamba wewe maisha ulionayo kama unaona kwamba ni ya shida, sio ya raha, ni maisha ya kulenga na manati, maisha ya wasiwasi, naweza nikuambia kwamba maisha hayo achana nayo.
Maisha ya uchawi, wizi, uasherati.
Acha maisha ya uchawi, acha maisha ya wizi, uasherati, yote hiyo ni zinaa. Naweza nikakwambia kwamba achana na hayo, mfuate Mwenyezi Mungu. Utaona maisha yaliyomo ndani. Kuna raha ambayo tumeipata sisi tuliojua hiyo siri. Naweza nikasema kwamba fuata maisha ya Mwenyezi Mungu, uokoke, chukua maamuzi leo, na Mungu yuko tayari kukusaidia kwa kila jambo. Asante.
Amen, pasa. Amen. Na pasa, kuna watu wanazungumzaga eti watu waliookoka kutoka kwa maisha ambayo mlikuwa mnaishi ya anasa, maisha watu walikuwa wanaishi ya anasa na wakakuja kwa Mungu. Wengine ni kweli unapata wako na amani ya roho, lakini hawana utajiri wa hapa kudunia. Nasema mbona fulani ameokoka, amemjua Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Ndio.
Ni kweli anasali lakini hatujaona mapasa ambao ni matajiri kabisa wa kupindukia, mabillionaires, watu wana utajiri, watu wana majet, private jet. Kuna watu wanazungumza hivyo pasa, na wengine nafanya watu wabaki bado kwa maisha ya kutokumjua. Nini unaweza ukazungumza pale pasa?
Ni kweli naweza nikazungumza kwamba maisha ya utumishi, kwanza neno linasema hakuna anayewatumikia mabwana wawili.
Ndiyo. Wawili ndio.
Atampenda huyu na kumwacha huyu.
Na kumuutu. Ndio.
Kwa hiyo biashara na Mungu haviendani.
Ndiyo.
Lakini pia Mungu anataka tufanye kazi. Ukisoma Wakolosai, Mungu anataka tufanye kazi.
Kazi, yes.
Asiyefanya kazi asile.
Asile, ndiyo ni maandiko.
Ni maandiko.
Ndiyo.
Kolosai 2:3-10 pale. Kwa hiyo maisha ya uchungaji au utumishi ukiyachanganya na biashara, unaweza ukajikuta wakati mwingine utumishi umeuweka pembeni, umezama katika biashara.
Unazama kwa biashara, kwa
Lakini pia ndani kwenye biashara mle kuna uongo mwingi. Kuna uongo mwingi, kuna ulaghai mwingi, kuna hasira nyingi. Make mtu akija kukukopesha, nikopeshe, alafu kesho asilete, lazima utajenga chuki, utajenga hasira. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba maisha ya kufanya biashara na kumtumikia Mungu inawezekana, lakini pia haviwezi vikachangamana vitu viwili. Haviwezi vikachangamana. Unaweza kuamua kwamba nimfuate Mungu basi. Na wakina Petro waliacha. Wakina Mathayo walikuwa watoza ushuru. Walikuwa wengine wanasuka nyavu. Wengine ni wavuvi, wanavua wanapata kipato. Lakini waliacha wakamfuata Yesu.
Ndiyo, akazama kwa utumishi.
Wakazama katika utumishi. Yesu akamwambia kwamba nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Wa watu. Amen.
Unaona hiyo biashara wakaiacha.
Amen. Amen.
Kwa ndio maana kuambia, yani hakuambia kwamba oh, nifuateni lakini pia kwa baadaye mtakuwa mnafanya siku hizi mnafanya biashara zenu, siku hizi mnafanya, hapana.
Amen. Lakini kazi tufanye, kazi tupate mkate wa kila siku.
Alisema kazi tufanye ni agizo la Mungu. Nimekupa na gomba kabisa kwenye Biblia.
Asiyefanya kazi asile.
Asile.
Lazima tufanye kazi, na hasa kabisa katika nchi tuliyoko hii ya Canada, lazima tufanye kazi.
Mm. Mm.
Usipofanya kazi tunalipa mambo mengi sana hapa, inajulikana, na lazima tutumike, tuliendelee, tupate kipato cha kuweza kuendeleza taifa.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Taifa likiendelea na sisi tumeendelea.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni vizuri sana kufanya kazi za Mungu, lakini pia ni vizuri sana hata kufanya hiyo biashara kama umejaliwa na Mwenyezi Mungu akakusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mali na mambo ya Mungu havichangamani.
Mm.
Havichangamani.
Mm.
Unaona hiyo ndugu yangu, havichangamani.
Asante Pasta kwa kuweka pale wazi kidogo. Umesema kazi tufanye, lakini pia huduma, kazi ya Mungu ifanye iwe mbele, iwe kipaumbele.
Kazi tufanye, tuifanye iwe mbele kabisa. Maana tukifanya huduma ya Mungu,
Mm.
lazima kwenye kazi zetu tutapata baraka.
Mhm.
Mungu atatuongezea, mishahara itapanda, hatutapata ajali tukienda kazini.
Mhm. Mhm.
Maana tumeomba Mungu.
Ndiyo.
Na ndio maana hata kwenye matoleo Mungu anasema kwamba nipeni vikumi na sadaka.
Mhm.
Kwa hiyo kikumi hajasema nipeni zote mkizipata.
Mm.
Anasema nipeni kikumi na ni moja ya kumi.
Ya 10 ndiyo.
Kwa hiyo kama vidole hivi ni 10, unanyofoa kimoja, Mungu anataka kimoja hiki. Kwa hiyo 9 ni vyako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado Mungu anatupa nafasi kubwa ya kuweza kufanya kazi zetu, lakini pia na kazi yake tuifanye.
Amen. Amen Pastor. Nabarikiwa sana na wewe.
Asante.
Maneno yako yamenitia moyo.
Na ndivyo ilivyo ukweli huo.
Na Pastor, kuna changamoto ambayo tuko tunapitia kwa makanisa mengi ya huku Ulaya, hususan hapa Canada. Sijui kama na wewe ume experience hii.
Yeah.
Kwa makanisa za nyumbani bara la Afrika, Congo, Burundi, Rwanda, Kenya, Tanzania, hapo kuko Ukristu sana kwa hizo nchi.
Ndio. Sana kabisa.
Na tumeona watumishi wa Mungu walikuwa wanakaa zaidi wazee wa makanisa wa pasta wanakaa wa pasta 10, 7 na 8 wako pamoja na mchungaji mmoja na wanaishi kabisa hapo kwa upendo. Ni kweli ni binadamu, kulikuwa changamoto zilikuwa natokea labda za vikwazo vichache vichache kwa wao watumishi wa Mungu, lakini nyinyi kama Wakristo hamtajua nini inaendelea kule kwa komiti, kwa baraza la watumishi wa Mungu, kwa mapastors. Lakini kwa nchi za Ulaya imekuwa vigumu sana, hususan hapa Canada, sijui na Marekani ni hivyo na Ulaya ni hivyo sijui. Kwa nchi za huku imekuwa vigumu kupata watumishi mapastors watano wako fasi moja, wanaongozwa na reverend umoja ama mchungaji umoja. Ni vigumu sana mapasta watano, wa sita, wa saba wakuwe kwa kanisa moja na wakuwe na watu wengi, labda watu 300, 350, 200. Na tumeona changamoto pia nyingine, watu huku wanajigawagawa, makanisa yanajigawa. Kanisa imekuwa kubwa, inakuwa na picha nzuri, watu 300, 250, 400, 150. Unakuja sikia no, kanisa fulani, pasta fulani amejigawa, ameenda na kikundi chake, ameacha pasta mwingine, pasta mwingine, na inaonesha kama hakuna hali ya ushirikiano, ameenda akiwa kwa hali sio nzuri, na inatengeneza kafitina kidogo mle ndani, ingawaje haionekani nje, na inafanya migawanyo kwa community.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hii changamoto nyinyi kama watumishi wa Mungu mnaionaje?
Changamoto kama hiyo katika mgawanyiko wa makanisa, hiyo ipo kabisa.
Mm. Ndio.
Unaongea kwa pointi.
Mm.
Hasa kabisa hapa Canada au hapa Ulaya.
Mm. Mm.
Sisi jamii ya watu weusi tuna huo uchu wa madaraka.
Mm. Mm.
Ni uchu wa madaraka, uchu wa kutaka kupata jina lijulikane.
Mm. Mm. Mm.
Niko Ulaya, kule Afrika nilikotoka watu wasikie kwamba mimi ni kiongozi wa kanisa.
Wa kanisa ni mchungaji.
Ndio maana ni mchungaji. Ndio maana nimeona mimi kidogo nifikiri katika baraza hili media television ili niweze kuweza kutoa mawili matatu kwa wewe unayenisikiliza, ili niweze kukumbusha kipindi changu ni tukumbushane.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Tukumbushane kwanza, Mungu alianzisha makanisa mangapi?
Mhm.
Mungu mwenyewe tukisoma Mathayo, naweza kusema Mathayo ngapi hapa?
Mm.
Tunaweza kusoma Mathayo 16:18.
Mm.
Tunaona pale maandiko yanatuambia kabisa kwamba Mungu alianzisha kanisa moja.
Ndio.
Hakuanzisha makanisa.
Mhm.
Alivyomwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Nitajenga kanisa. Amen.
Kwa hiyo leo tuna makanisa.
Amen. Mhm.
Kwa hiyo ukiweza kutathmini makanisa yametoka wapi haya na mgawanyiko huu, utashindwa.
Mm.
kujua yametoka wapi. Afrika kidogo kulikuwa na community ambayo wachungaji wa madhehebu tofauti majirani walikuwa wanafanya muungano huo, wanafanya muungano wa watumishi wa wachungaji.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni jambo fulani wanakaa pale wanaangalia nini kifanyike. Hata maandalizi ya mikutano mikubwa mikubwa walikuwa wanafanya kitu kama hicho.
Tumeona hiyo kwa makanisa kama Sepebu, CEPAC, Methodiste na Waanglikani.
CEPAC, Methodist, wale Anglikana walikuwa wanafanya kitu kama hicho.
Na wakiona kanisa inakuwa kubwa, mchungaji anasema no, tunataka kufanya kijiji sasa, na wewe mtumishi fulani, mzee fulani, enda usimamie hiki kijiji, lakini utakuwa unaleta ripoti huku kwa direction, kwa mama.
Sawa sawa. Yeah.
Na makanisa yakaendelea vizuri, mavijiji zikajigawa na ushirikiano ukakua.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa nini huku msikuwe na ushirikiano nyinyi?
Huku hakuna ushirikiano mmoja, nimekwambia watu wanahitaji kutafuta jina, ajulikane yeye ni nani. Ngoja nichukue mfano. Kanisa hili ambalo mimi ninaliabudia, ninakoshiriki kwenye kanisa hili, tuna vituo vitano.
Ndio. Ndio.
Tuna vituo vitano.
Okay.
Kituo kikubwa ambacho mission iko Quebec.
Ndio.
Kituo kingine kiko Montreal hapa katika jiji hili. Lakini pia kituo kingine kiko Saint Hyacinthe.
Ndio.
Tuna kituo kingine kiko Juliette.
Ndio.
Na kituo kingine ambacho ninakiongoza mimi kiko Saint Jerome.
Ndio.
Kwa hiyo tuna vituo vitano, na hivi vituo vitano vinaongozwa na mchungaji mmoja ambaye ni Reverend.
Ndio.
Ni mchungaji huyu mmoja yuko Quebec City.
Mmoja. Na nyinyi huwa mna hivi vituo vingine huwa vinapeleka ripoti huko Quebec City.
Ndio nakwambia hiyo. Ndio nakupa dondoo. Kwa hiyo kanisa hili tuna wachungaji 9.
Ndio.
Sisi ni wachungaji 9. Tulikuwa na mchungaji mmoja kidogo alimeguka juzi juzi tu kama nilivyoongea.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ni wachungaji 9 na baadhi ya section mbalimbali ambazo ziko makundi yanayoshirikiana.
Ndio.
Sasa ukaenda kuangalia hautakuta wachungaji zaidi ya watatu, wanne, watano.
Ndio hali ya makanisa mengi huku.
Kwa hiyo na hao hao ukienda kuangalia wamemeguka meguka kutoka kwenye kanisa hili, kwenye kanisa hili, kwenye kanisa hili.
Vipande vipande.
Mimi nilivyokuja wakati natoka Afrika nimekuja hapa, ndio maana nimekuja hapa ili tukumshane.
Ndio.
Kule tulikuwa na muungano wa makanisa, watumishi, wachungaji wako pamoja, makanisa tofauti. Kama kuna tatizo limejitokeza linalohusiana na makanisa, wanakaa wanalijadili, wanachukua mwafaka, linapata ufumbuzi.
Na linaishi. Ndio.
Lakini hapa nikaja kukuta kanisa lina watu 20, kanisa lina watu 30, wengine 10, kanisa ni la familia moja, mchungaji mmoja.
Wengine 10.
Sasa nikashindwa kusema sasa tumekuja kufanya nini? Lakini tukumbuke au tukumbushane Mathayo 28 mstari wa 16 pale Yesu akasema wakati anawaagiza wanafunzi wavuke waende ng'ambo ili waende kuihubiri Injili.
Injili, yes.
Aliwatuma akawaambia, nendeni, vukeni, mwende. Ukiteremka pale 17 ndipo aliposema kwamba nendeni mkaihubiri Injili kwa mataifa yote, watakaokubali kuokoka na kuamini muwabatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari.
Kwa mataifa yote. Amen. Amen.
Kwa hiyo Yesu pale anawaagiza wanafunzi waende kufanya hiyo shughuli. Sasa naamini sisi ujio wetu huku tulikuja kufanya hiyo kazi, lakini kuja kufanya kazi hiyo sivyo ilivyo.
Ndiyo. Kabisa.
Tumekiuka yale maagizo.
Ya Mwenyezi Mungu.
Mtumishi anayekuja, muumini anayekuja, oh, nimetumwa na Mungu, nimetumwa na Mungu nije kuhubiri. Kufika hapa kuangalia, anaanza kucheki magorofa na cheki mataa na nini, yanaanza kumzingua baadaye Ukristo chini, utumishi chini.
Unapotea.
Na yule anayeendelea anatafuta kuwa kujiinua ili awe na jina, ajulikane kule kwamba ana kanisa ameanzisha. Lakini tukumbuke kwamba Yohana 10:16 inatuambia vizuri sana kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba nataka muwe kundi moja na muwe na mchungaji mmoja.
Moja. Moja.
Ukisoma pale utaona.
Ndiyo.
Sasa unakuja kuangalia makundi yaliyoko hapa ni makundi mengi mno, hasa kwenye jamii ya sisi weusi.
Mengi. Hususan sisi Waswahili.
Sisi Waswahili.
Huyo watu wametoka kwa Central Africa, kwa East Africa, Burundi, Rwanda, Congo, Kenya.
Unaona hiyo? Hizo nchi hizo.
Watu wanajigawa sana.
Yaani wanajimegua megua. Kwa hiyo ukienda kuangalia huku kujimegua, kutokuwa pamoja kama tulivyokuwa kule, moja kwa moja mimi naweza nikaichukulia kwamba ni uchu wa madaraka. Naweza nikachukulia kwamba ni kutafuta jina, sifa.
Na kwa namna nyingine ni kujitafutia vipato, hata kipato.
Mm. Je, unafikiri sasa ya pasa kweli kuna kipato kinapatikana pale ya kwamba unajipata wewe ni mchungaji, wewe ni pasa, umetoka kwa kanisa, wengine wanapata ametoka kwa kanisa, amejigawa kwa kanisa karibu 4 5 ili afanye kanisa lake.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Na anapofanya ile kanisa lake, anapokuwa na ile sifa mbaya ya kujigawa kwa kanisa 1 2 3 4 5, ametoka huku akaenda huku akaenda huku, watu hawamwamini tena.
Hapa watumishi wa hapa ni kama wanafanya kazi bila kuwa na msimamo.
Mm.
Yaani unaweza kufikiria wameitwa ni watumishi, utashindwa kuelewa wanachokitumia.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nimesema kwamba na kipato humo humo.
Mm.
Kwa sababu sioni sababu mtumishi yuko hapa kwenye kundi la watumishi wenzake, lakini anafikiria kujimegua na kujitoa hapo kwenda kuanzisha.
Mm. Na kwenda kuanza
Anakuwa na lengo lipi kama anamtumikia Mungu kweli kweli? Kipindi maandiko yanatuambia pale Yohana 10:16 kwamba mchungaji mmoja kundi moja, anakuwa anafuata.
zaidi. Mm. Mhm.
Ndio maana nimesema kipato,
Mm.
jina, mimi ni reverend, nimefungua kanisa, inawezekana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia nimekuambia kwamba sio hapa Canada nikiwa na lengo fulani, sio hapa Canada.
Mm.
Hapa Canada hakuna sheria ndani ya makanisa, ni kwamba amri nyingi zilivunjwa, mistari mingi haisomwi kwenye Biblia.
Mhm. Mm.
Injili ambayo ni ya kuokoa watu na kuwaelekeza katika ufalme wa mbinguni hawaihubiri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana hata wachungaji hapa Canada wanajipeleka wanavyotaka.
Mm.
Wengine ni waasi. Kama ana makosa kwenye kanisa hili,
Wanapomsimamisha kwa huduma,
wanapomweka katika baraza la watumishi ili waweze kulizungumzia lile swala lile ambalo labda ameasi, anaona kwamba ataaibika.
kumuonya, anajitoa, anatoka na watu.
Kulingana na sheria za hapa ambazo zinawalinda wananchi, anajichomoa pale, anasema mimi niko huru, hakuna mtu akuninyanyasa, muda ule sio hapa, sio Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Anajimegua pale, anaingiza siasa kwa watu wengine wale wadogo wadogo, anameguka, anapeleka na kundi dogo, anakwenda kuanzisha.
Kwa watu wengine anaenda nao. Mm.
Kwa hiyo wale wengine ambao wanakwenda kuanzisha, baadhi yao ni waasi, walio waasi kwenye makanisa kule walikotoka.
Mm. Mm. Na je, unaamini ya kwamba wale waasi kweli wanapoenda vile kwa ile njia ambayo isiyo ya halali, je, kuna uwezekano huduma zao zikaendelea?
Huduma zinaendelea kwa sababu wanajua anayemtumikia. Nimekuambia kule nyuma kidogo awali, nimekuambia kwamba hakuna anayewatumikia mabwana wawili, lakini wapo ambao wanawatumikia mabwana wawili.
Ndiyo. Mm.
Anatumikia kwanza ushehe au anatumikia faida yake hapa duniani, lakini pia tukimtazama tunaona yuko kwenye kundi la wanaotumikia Mungu wa mbinguni.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini Mungu ameweka katazo kwamba mtumikie Bwana Mungu wako tu, huyu mmoja.
Mo. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyo mtu anayekwenda kuanzisha hilo kundi, yeye mwenyewe anaona kwamba anamtumikia Mungu, na hatuwezi tukamhukumu.
Ndiyo.
Hatuwezi tukamhukumu kwa sababu hukumu ni ya Mungu.
Hukumu ni ya Mungu peke yake. Ndiyo.
Mungu amesema kwamba msihukumu msije mkahukumiwa.
Mkahukumiwa.
Kwa hiyo yeye kuanzisha kwake pale hatuwezi tukamkatalia, lakini tunaangalia huko alikotoka amevuruga nini, ameharibu nini.
Mm. Mm. Mm.
Basi kwa hiyo wale atakao kwenda nao na wale watakao kuja kujiunga ni yeye na wao, na ndio Mungu ndio atajua kwamba afanye nini.
Kabisa. Mm.
Hatuwezi tukawahukumu. Kwa hiyo wao wasukume kule, sisi tusukume hapa.
Kabisa.
Siku ya hukumu ikija, ndio kila mmoja atatoa hesabu ya matendo yake.
Mm. Sambamba na hilo pasa, hapo hapo kwa hiyo point. Hauoni ya kwamba pia sisi wa Afrika hususan tunaozungumza wa Kiswahili ambao tumetoka kwa East Africa, haoni kwamba tunapokuwa na makundi mengi mengi vile pia ni njia ya kujitengenezea umaskini? Kwa sababu pasa, kubaliana na mimi, kwa sababu unapopata wewe umefanya makosa kama mchungaji, watumishi wengine wanapokaa na kuonya wanakwambia kaa kwanza chini kwa muda wa miezi miwili mitatu, ili kosa ambalo lilifanyika, kama vile mtumishi ukae chini, unaamua kujimega, kujikata na watu, unatia siasa kwa watu wengine, unaenda anzisha kanisa lako la watu 10, watu 5, watu 7, na unalipa kila wakati, mnakuaga mnalipa marenti ya 1500, 1200.
Ni kweli? Tunalipa ya 1000 mpaka 2000
So unapata kwa community ya Waswahili hususan hapa Montreal tuko labda na kanisa 20 ambazo zingeweza kuwa kanisa 5 na likawa na watu wa Ndio.
wengine. Kwa hiyo unachokiongea, mimi niko sawa na wewe, siko sambamba, unaongea kwa pointi.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kujitengenezea umaskini na ni moja kujitengenezea nini?
Mhm.
Kutokuaminika kwa watu.
Mhm. Na fitna pia, kwa sababu wale watu umegawa kutoka kwa hii kanisa unawapeleka huko, umewatia siasa yako, Tofauti na ile ushirikiano hautakuwa.
Kwa moja kwa moja. Hautakuwepo.
Kuna masherehe mengine yako yanaandaliwa hapo, nasikia fulani anasema ni mchungaji fulani amekosana na mchungaji fulani, kwa hiyo sitaenda.
Ndio vile.
So unaona
Hata kwenye mikutano hakuna kualikana. Hakuna kualikana. Mtu tunafanya mkutano huyu huwezi kumwalika aje, hapana. Maana tunajua kwamba kwanza katika makanisa yetu ya Pentecost unapofanya maasi hapa tunakutenga. Na tukisha kutenga, na ni agizo katika Biblia, tukikutenga unakoenda kule kuanzisha, wewe utaanzisha. Kwa hiyo haina haja ya kumshirikiana na mtu ambaye ametengwa. Kwa sababu Biblia inatuwekea wazi kabisa kwamba tusishirikiane na watu kama hao, kwa sababu watu kama hao hawana nafasi ya kushirikiana na sisi. Sio waenda mbinguni. Kwa hiyo unavokuwa umefanya hivyo, umekwenda kutengeneza kundi lako hilo la watu 10, 15, na wewe ndio kiongozi wake. Moja, unasababisha hasara nyumbani. Kwanza unaweka mzigo mkubwa mzito, hata wewe mwenyewe umebeba mzigo mzito. Itakusababishia ufanye kazi angalau hizi kazi zingine za usiku na mchana, masaa ya kulala mawili au matatu, ili uweze kupata kipato cha kuweza kulipia ile nyumba. Kwa hiyo tumeshindwa kufanya ule muungano kama tulivyoagizwa na Mungu, tuje huku kuihubiri Injili. Wanafunzi wa Yesu wameagizwa kwamba nendeni ulimwenguni kote kwa mataifa mkaihubiri Injili, watakaokubali kufanya kuipokea ile Injili muwabatize. Lakini sisi tumekuja baada ya kuja kufanya huo muungano, kutumia yale maandiko Mathayo 28, tumefika huku na kujimega.
Kabisa. Tumeona makanisa ya wazungu hawajimegi kama makanisa za Waafrika.
Hawawezi kujimega kama Waafrika.
Na ndio unapata wanaendelea, na kuna ule kuaminiwa na serikali ya Canada inawaamini kwa sababu unapata kuna kanisa linaishi miaka 40, miaka 50, lakini ni vigumu kwa makanisa yetu upate yako yale makanisa yanaishi miaka 20, 30 ya watu weusi, lakini ni machache kwa sababu ya ile kujimega.
Ndio sana kujigawa kweli.
Na ile ni tatizo na ni changamoto.
Ni tatizo kubwa mno.
Inabidi nyinyi watumishi muwe mnalizungumzia hata kwa makanisa na kuhimiza watu, na pia kutenga watu. Pasa mnapotenga watu, je, mnawaweka pembeni ya kanisa kutoshiriki mambo ya kanisa, ama mnawaweka kwanza kando ili mnaendelea kuwatia moyo na kuwahimiza, ama mnawatenga wanaenda kabisa?
Na wakati wa kutenga, kwanza nikwambie kwamba wakati wa kumtenga mtu kulingana na makosa aliyofanya, hatutengi hivi hivi kwamba umefanya kosa hivi tukurupuke tukutenge.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapana, lazima tunakushauri, tunakuwepo na kule kusogelea kushauri mara moja, mara mbili tunakuonya, hata mara ya tatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inaniambia hata mara ya tatu mtoweni nje ya mji mtu ambaye amefanya kosa kama hilo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hata Paulo alisema katika Injili zake zile 14 ukisoma, alisema kwamba hatuwezi kukaa na mwenye dhambi, atengwe.
Ndiyo.
Sasa mwenye dhambi kumtenga, hatuwezi tukamtenga kwamba ametenda dhambi, labda wakati mwingine tumeona kwamba ni dhambi kabisa, kwamba hii ni dhahiri. Mfano kuna dhambi, kuna vingine zinakuja kama ni uvumi, nimesikia, nimeambiwa, hujaona, hatujafanya ushuhuda kabisa kushuhudia kwamba huyu mtu ametenda, hatukurupuki kumtenga huyo mtu.
Haujaona. Ndiyo. Ndiyo.
Hapana, tunamsogelea au tunafanya uchunguzi wa kuangalia kwamba walichokileta ni ukweli, ni sahihi. Lakini kama tumeona kwamba ni kweli, ushahidi upo, huyo mtu tunamtenga.
Ndiyo.
Lakini siku ya kutenga huyo mtu lazima kunatokea tunateua mtumishi wa kuomba ombi la kuweza kumrudisha.
Kumrudisha, ndiyo.
Yaani tunamuonyesha Mwenyezi Mungu amtembelee kule aliko ili aweze kumbadilisha, amrudishe katika zizi. Kwa hiyo hatuwezi tukamweka mbali na sisi, tunamwekea mipaka ya huduma zile zingine alizokuwa anazifanya.
Ndiyo.
Hususani kama ni mwimbaji, tunaweza tukamsimamisha katika uimbaji, tunamwambia huduma ya uimbaji simama kwanza kwa muda ambao kidogo tutakuwa tunakuchunguza.
Tatengeneza mambo yako
Utatengeneza, ukishatengeneza tutakuchunguza, tukaona kwamba uko sahihi, utaendelea na huduma ya uimbaji, ya utumishi au na shughuli zingine zingine za maombi.
na kurudisha. Ndiyo. Asante sana Pasta kwa kuweka hilo wazi pia. Na pia wewe ni mchungaji.
Mimi ni mchungaji Sadoki.
Kanisa ambalo unaliongoza ulisema linapatikana wapi?
Ninapatikana katika state moja au vile au mji mmoja wa Saint Jerome.
Okay, mnashiriki ibada siku gani na siku gani?
Tunashiriki ibada siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 mpaka saa 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya hapo tunafanya maandalizi ya kwaya, lakini pia hiyo ni siku ya sita.
Jumamosi ni vendredi, sio siku ya posho.
Siku ya sita, siku ya posho ile. Wengine wanasema siku ya posho, wengine siku ya sita, lakini mimi nimezoea siku ya Jumamosi.
Ndiyo. Ndiyo. Yeah, ndiyo.
Lakini pia siku ya Jumapili, siku ya wengine siku ya saba, siku ya Mungu wengine kulingana na Kiswahili,
Ndio, siku ya Mungu. Ndio. Ndio.
tunafanya activity au huduma zinaanza saa 4.
Okay.
Tunaanza saa 4. Lakini saa 3 kamili tunakuwa na huduma ya watoto wa Sunday School.
Ndio. Mhm.
Ibada wa Sunday School inachukua saa 1 na walimu wao wawili.
Ndio.
Kwa hiyo pale wakimaliza ibada ya watu wakubwa ndio tunaingia saa 4, tunamaliza na saa 6:30.
Okay, asante Pastor. Na wewe ni mchungaji pia kama ulivyoniambia huko mwanzo, ni mchungaji na mwimbaji.
Ni kweli.
Na kwa kikundi cha uimbaji, plani gani mko nazo kwa mwaka huu wa 2020 na plani gani mnazo kama vile kanisa kwa mwaka huu wa 2020 Pastor?
Asante, nashukuru kwa swali lako ni zuri.
Mm.
Naweza nikasema kwamba kwa wale ambao wananitazama au wanaonisikiliza, plani tulionayo sisi katika maandalizi ya kikundi chetu cha uimbaji,
Mm.
tunafanya mpango wa kuweza kurekodi nyimbo za audio mwaka huu.
Mm.
Tuna mpango huo, tufanye masuala ya kurekodi nyimbo, na tunafanya mpango wa kuweza kurekodi video.
Okay. Okay. Mm.
Tukimaliza kurekodi audio, tutarekodi video ili injili tunayohubiri katika neno tuihubiri hata katika nyimbo, iweze kuenea ulimwengu kote, watu wengine ambao hatuko nao hapa karibu.
Ndiyo. Mhm. Nyimbo ndio. Mungu kote. Wafikie watu wengine mahali. Mm.
Lakini pia tuna mpango mwingine ambao huu ugonjwa wa COVID-19 kama utapungua au utaondoka, Mungu akitusaidia, maana ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu haya yote.
Mm. Mm. Ndiyo.
Tuna mpango wa kuweza kufanya mikutano au kwenda kwenye mialiko tulionayo, maana tuna mialiko ambayo ilisitishwa kwa sababu ya huu ugonjwa.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo tutafanya hilo zoezi la kwenda kuitika hiyo mialiko, tukaihubiri injili kwenye makanisa tofauti ambayo ni majirani zetu, kwa sababu injili yetu haina mpaka.
Mm. Ndiyo. Mm. Mhm.
Hatuwezi kuangalia kwamba tuhubiri katika kanisa letu tu, hapana, tunavuka hata nje ya makanisa mengine.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Tunakopata mwaliko tunaenda, hata tunaenda kabisa.
Kabisa.
Yaani sisi hatuna mpaka, tunafanya kazi kama Yesu aliyoifanya.
Ndiyo. Kabisa. Amen. Amen.
Amina.
Mm. Na pasa wewe ni fundi cherehani, kama sikosei, ni fundi cherehani.
Ni kweli. Ni kweli.
Na kwa ufundi wako mnashona nguo za wamama peke yake ama kuna pia nguo za wababa mnashona kama vile masuti, mashati na style zingine tu? Je, na
Asante.
nipenda nieleze kidogo hapo.
Hiyo ni professional yangu hiyo, nilijifunza kuanzia Afrika, nikapitia.
Ndiyo. Mm.
Basi nilipokuja hapa nikaona kwamba na yenyewe nianzishe, lakini sikuitilia nguvu sana hiyo ya ushonaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilipofika hapa baada ya kuweza kuzoezoea hali ya nchi,
Mm. Na ukajikita sana kwa utumishi.
lugha kitu kama hicho, basi nilijikita katika masuala ya Mungu, utumishi, lakini pia uimbaji, lakini sikuacha nyuma hata kazi za mikono yangu za kuweza kuendeleza jamii na taifa pia kwa ujumla.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Ndiyo. Ya mikono. Mhm. Ndiyo.
Nilifanya shughuli kwenye makampuni lakini nikawa nimeacha.
Mm. Mm.
Lakini pia kazi yangu ambayo ni kazi kabisa damu damu niliyojisikia kuifanya, ambayo niliifanya, ni ushonaji kwa kutumia cherehani, kwa kushona suti na hizi nguo za wanawake na mitindo mingine ambayo tunaishona kidogo.
Mm. Wow. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tuachane na sasa tu ambapo nimesimamisha kidogo, nimesitisha kidogo kulingana na kidogo na afya.
Ndiyo. Na hizi hali pia.
Kwanza afya yangu kidogo, nina afya kidogo ambayo ilinisumbua, siwezi nikakaa kwa muda mrefu.
Ndiyo. Mm. Magonjwa yeye.
Ugonjwa ya siwezi kukaa kwa muda mrefu au kusimama kwa muda mrefu kidogo, niliona nisitishe.
Mm. Mm.
Lakini pia bwana mdogo yeye anaendelea na shughuli. Kwa hiyo kama kuna wateja ambao wanataka labda sehemu kujua sehemu yenyewe tunakochapia hiyo kazi,
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
tupo kwenye kituo kimoja kiko Gerembi.
Ndiyo.
Sio Saint Jerome, ni Gerembi. Ni kuna kaumbali kidogo.
Okay. Si mbali sana pasa. Ndiyo.
Kuna kaumbali kidogo. Kwa hiyo ni kitu kama dakika 45 kutoka hapa Mleya, lakini kutoka kule Saint Jerome kidogo wanapiga saa 1 na dakika 20 kitu kama hicho.
Dakika 45 hivi. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tuko Grembi, bwana mdogo yuko pale kituoni anafanya hivi tu wakati wa hii kusitisha kazi kulingana na ugonjwa wa COVID-19 kidogo, mimi siendi kufanya kazi kule, ila yeye anaendelea kwa sababu tunafanyia nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo yuko nyumbani anafanyia pale.
Ndiyo.
Kwa hiyo yeye kama yeye anavyoishi kule, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuchapa hiyo kazi. Kwa hiyo wateja ambao wanahitaji labda kuweza kushona nguo, suti na nini, nachukua vitambaa na wapima, nachukua zile meziri tayari nawaambia na bei, nampelekea bwana mdogo anachapa kazi.
Kushonewa nguo. Ndiyo. Ndiyo. Asante. Mimi ndakuwa client wenu wa kwanza, ndakuwa customer.
Hakuna shida, karibu sana.
Napenda nguo za suti sana.
Ubarikiwe sana. Ni nguo ya heshima hiyo.
Yeah, lakini isikuwe kwa bei sana basi.
Inategemeana. Inategemeana.
Kabisa.
Haina shida, inategemeana. Kwa hiyo hiyo ndio professional yangu ambayo kidogo ninaifanya kuanzia Afrika, hata hapa nimeifanya, lakini pia hata serikalini nimefanya kazi ili waweze kujua kwamba na hata mimi nimekuja.
Yeah. Ndio, ni kazi nzuri sana.
Ni kama kujisaini katika serikali hii.
Ndio, ndio.
Ya, ili wakati tutakapofika huko kwenye miaka ya uzee serikali ione kwamba tumeitumikia serikali hii.
Wakumbuke kabisa.
Ya.
Yeah. Nashukuru sana Pasta kwa ujio wako ndani ya studio zetu za Baraza Media TV.
Asante sana, mimi nakushukuru sana. Asante sana. Asante.
Umetembeza kwa barabara ambayo iko na maneje ukakuja, hali ngumu kabisa, lakini tukushukuru kwa kufika ndani ya studio zetu.
Ni kweli ni hali ngumu, ndio wakati mwenyewe wa maneja. Asante sana.
Na upande wa uimbaji sisi tuko pamoja na nyinyi kama tulivyozungumza, tutasapoti huduma yenu.
Asante.
Nilivyoona tuna vyombo vyote vya kufanya kazi ya muziki.
Nimeona kabisa, nimeona.
Tuko hapa kusapoti vipaji za waimbaji, na sisi tutashikana na nyinyi, tutasapoti kazi ambayo mnataka kuifanya ifike mbali.
Ni kweli. Asante sana.
Sisi pia tuchangie kwa njia ya kufanya injili.
Nashukuru sana. Kwa kweli kabla hujaendelea naweza nikasema kwamba kituo hiki nilikitafuta kwa muda mrefu sana.
Na ndio, ndio. Okay.
Lakini naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kugundua studio hii. Maana ni mji mkubwa. Kwa wale wanaonitazama ambao wako labda ulimwengu mzima, Afrika na wapi, hapa nilipo ninapozungumza ni kwenye studio moja ambayo iko katika mji huu wa Montreal. Ni mji mkubwa sana. Hata kama naishi hapa Quebec, elewa kwamba Quebec hii ni mji mkubwa sana.
Ndio.
Kwa wale wanaoishi Burundi, Quebec inazidi nchi ya Burundi.
Ndio.
Wewe unanitazama nafikiri.
Ndio.
Quebec ni mji mkubwa sana.
Mkubwa kabisa.
Kwa hiyo hii studio nilikuwa sijui kama iko jirani yangu, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeiona.
Ndio.
Na namshukuru ndugu hapa kiongozi wa studio ambaye ni kama mtangazaji ambaye ananihoji hapa studio kwa kusema kwamba yuko tayari kutusapoti, kutuinua, kutuelekeza ili sauti zetu ziweze kuinuka, na sisi tuko tayari kukuunga mkono.
Ndio. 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 Ndio.
Kukuunga mkono na kuwa wateja wako wa kila siku. Tuna nyimbo nyingi mno.
Asante Pastor.
Tuna zaidi ya nyimbo 90 ambazo tunatarajia kwamba ikiwezekana tukipata kipato, Mungu akitufungulia milango, tutazileta hapa ili uweze kufanya kazi.
Karibuni. Ndio. Karibuni Pastor. Tuko na vijana ambao wanafanya kazi nzuri sana. Tuko na director mzuri anaitwa DM ya Eli. Tuko na kijana pia anaitwa Jedidia anafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Na kwa wale wengine ambao wangependa pia hata kuandikiwa nyimbo, vijana wanafanya hiyo kazi. So, tuko na studio ya audio, tuna makamera ya kisasa, tuna vyombo vyote, gitaa, piano, battery. Kwa wale wote wangependa kuja kufanya kazi, tuko hapa kuwainua na kushika, pia kusapoti kwa huduma yao wanayoifanya, kwa sababu ni vigumu kwa hizi nchi za wazungu kuendelea kabisa kwa mambo ya uimbaji, gharama ziko nyingi. Lakini sisi watu wanapokuja tunajaribu kuangalia, tutazungumza nao na kuwa support ili tusaidie pia kwa kueneza injili.
Ni kweli.
Basi nikushukuru Pastor kwa ujio wako, na wewe ni mwimbaji, sijui kama ungetuimbia hata kitu kadogo, ulikuwa umeandaa ama ulikuwa hujakaandaa?
Asante. Mimi sijaandaa, lakini pia mimi ni mtunzi wa nyimbo.
Ndio.
Nina katika vibao ambavyo tutakuja kurekodi hapa.
Ndio.
Kuna kibao changu nimekitunga ambacho kiko katika wimbo wa Kirundi.
Okay.
Lakini pia huko nyuma kuna vibao vingine ambavyo nimevitunga ambavyo viko katika lugha ya Kiswahili. Kuna hiki kimoja kinasema katika lugha ya Kiswahili ambacho nitakuja kukileta juzi juzi tu Mungu akitufungulia mlango.
Ndio. Ndio.
Kinasema, acheni Mungu, acheni huyo Mungu aitwe Mungu.
Amen.
Hicho ni kibao nitakileta.
Amen. Wow, ni wimbo mzuri sana.
Lakini hapa hivi kidogo kibao nitakacho kianzia kesho au kesho kutwa, ni wiki tu, wiki kesho tu nitakuja wiki zijazo, sio mbali sana.
Ndio, wiki zijazo. Ndio. Ndio.
Kuna kibao kimoja ambacho nimekitunga nitakachokileta, kinaimbwa kwa lugha ya Kirundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho kibao watakaokisikia watakifurahia.
Amen. Amen.
Sita kitoa kwa sasa mpaka nikileta hapa studio.
Amen.
Kwa kweli niwashukuruni sana wana studio, naona vyombo ni vingi sana ambavyo tutavitumia.
Amen. Ndio.
Kwa kweli ni studio moja nzuri sana ambayo iko babu kubwa, ina vijana vizuri wenye heshima, lakini pia ambao wanajua kucharanga mziki vizuri, na pia naona kwamba kila kitu kimekamilika hapa.
Ndio. Ndio.
Naamini kwamba Mambo yatakwenda vizuri, tutashirikiana.
Kabisa, kabisa.
Hata mimi nina vijana wangu ambao kidogo ni waimbaji, nina kwaya master, ni mwanamke, ni mke wa mwalimu ambaye anaitwa Suavis, lakini pia nina mwalimu wangu ni mwenyekiti wa kwaya, naye anaitwa Philemon, lakini pia kuna kwaya master msaidizi ni mwanangu, ni binti yangu anaitwa Fatma, na baadhi ya waimbaji wengine.
Okay. Ndiyo. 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 Asante sana Pasta, hiyo timu yote tunatamani pia kuwaona.
Tumejipanga.
Fanye kazi pamoja.
Asante, nashukuru, ubarikiwe sana, asante sana.
Asante. Tunashukuru sana Pasta. Karibu tena wakati mwingine. Asante.
Asante. Na nyinyi mnanitazama, kila laheri. Nafikiri tutaonana tena kwa siku nyingine, Mungu atujalia. Kipindi hiki tutakirudia, nitakuwa nakifanya kila baada ya mwezi, nitakuwa nakifanya. Asante, mbarikiwe sana, chao.
Ndiyo. Asante sana. Amina, bye.
Amina.